Wewe tatizo lako ni nini? Yaani nikakutafutie mimi hela ya kula na pia uniwekee mimi dada yako mkubwa kibesi eti tugawane kazi. Hivyo una akili kweli au punguani wa akili?
Kwa hiyo daraja ukubwa ndo ukimbie kazi.
Ndio maana likaitwa jalala, sikijakimbia kazi. Na mambo ya kazi za humu ndani wewe usijali. Mimi wanaingia watu wapi hapa tena wenye mavaibu yao mjini?
Hapo.
Yaani wanapiga kazi kama hawana akili vizuri. Yaani walioondoka wale watajuta wenyewe kwa nini waliondoka mahali hapa. Na wewe masuala ya kazi vumilia siku hizi hizi mbili. Wewe hapo utakuwa na amani na kazi zitafanyika na uvivu wako. Yaani wewe huna moyo wa imani. Yaani mimi kila kitu wewe mimi nikununulie mwendo. Yaani mimi nikununulie hiki nikununulie bado unafanya kunichanganya mimi kwenye kazi. Unipa. Yaani ungetakiwa mimi sasa mimi nimeegemea na kulala. Kazi zote unazifanya wewe. Lakini eti dada Haja naomba tugawane kazi. Uko nzima kweli wewe?
Mzima na akili zangu timamu, ndio maana nimesimama kwenye hilo. Maanake ukichukulia utu uzima basi majumba yote watu wazima wangekuwa nalala tu, watoto wangekuwa wanafanya kazi. Alafu mambo kutafuta tafuta sio chakula nini, hiyo ni neema ya Mungu.
Basi tulale ndani tusubiri neema ya Mungu itufuate ndani.
Mimi sina shida dada yangu. Tena ukitaka kuniambia niambie, hata kama kula nisile. Mimi ninaweza.
Na unanijua mimi?
Ala, na
Nimechanganyikana na unyama fulani hivi.
mimi naona mdudu kabisa dada yangu, sitaki ujinga.
Naona tunashindana, mimi umekuwa mke mwenzio sasa.
Basi aishe.
Baby, tuondoke.
Nasubiri change mume wangu kwa mole.
Change.
Eh.
Vipi? Ona.
Kwa dada kuna hela amempa ambaye nipe change kabisa.
Sasa hata baadaye hauwezi kuchukua change yako hata jioni.
Manani, subiri, alafu unajua mimi sijisikii vizuri leo.
Lakini Ruby, mimi kila kitoka ndani, kila tukitoka tu ndani, roho yangu hainipi. Sina imani kabisa na dadako. Kabisa walai. Sina naye imani hata hivi.
Kumekucha mume wangu. Jamani. Mbona mimi sasa hivi namuona anaendelea tu vizuri. Yaani mimi naumwa, wewe bado unamwaza tu dada.
Anaendelea vizuri kivipi?
Mimi sioni tatizo lolote sasa hivi.
Anatulia timing. Kama nyoka hawezi kugeuka kwa jongo. Hiyo milioni zako hizo utachukua tukirudi. Twende twende.
Naumwa lakini. Yaani wewe akili yako mule mule.
Unaona?
Bwana wewe. Nilikuwa nakusubiri uende nilipokutuma urudi, afu nikuulize. Yule mwanamke kafuata nini hapa?
Yaani dadangu nikuchekeshe jambo moja. Huyu mwanamke si amekuja hapa ulivyoniacha hapa wakati unanituma naenda sokoni. Nikaa nimekaa naye na naongea naye hapa. Analalamikia amefukuzwa kwao.
Kwa hiyo
Si ndio alikuwa analalamikia, mimi nikamwacha hapo. Nikajichenga zangu. Kujichenga nasikia huku mgosi mgosi nioe. Hi. Nikasimama nikaa najiuliza sasa hapa naoaje? Hayo maneno hayo. Mwenzake hivyo hivyo. Natoka zangu kule wakati umenituma vitu kule gengeni. Narudi sasa. Nikakutana na ule Thomas. Thomas naye ananieleza yale yale. Eh?
Kwa hiyo sasa mimi nataka nikuulize wewe. Wewe sasa alivyokuambia ni wewe umeamuaje?
Mimi nikaona isiwe tabu, acha tu nioe, nikuletee dadangu make unapata vishida hapa kudekideki asubuhi eh? Ukiangalia na umri ushaenda.
Mimi huyo.
Ni wewe.
Hakikisha mambo yote ambayo tumezungumza jana unayafanya leo.
Kwani tusifanye kesho?
Sio kesho. Tufanye leo. Sawa?
Yaani umuoe mwanamke wako afu umlete ndani mwangu.
Sasa nimpeke wapi?
Wewe una wazimu wewe.
Dadangu leo hutaniwi. Basi mambo ya utani tu. Hata mimi kweli mbahau nzunguke huko nilete kile chombo humu ndani. Chenyewe kifupi namna hii.
Mimi fikiri unataka kumleta kweli.
Asiwezi. Hapa mimi mwenyewe hapa nanga za paa. Kala sana hela zangu lakini mpuuzi yule.
Yule kalala zako wewe.
Si hizo ndogo ndogo tu za hapa na pale.
Au ulikuwa unapata wapi wewe hela?
Si mitikasi tu hapa mjini.
Kweli hiyo mitikasi. Akili zako sio nzuri wewe.
Sasa zimeendaje?
Wewe si mbahau.
Mimi mbahau, mabahau anifanya miba. Mimi sio bwege mtazeni wewe. Mimi mjanja bwana ja town. Mgosi niko mjini hapa. Naruka tu namna hii. Hatai.
Wajichanganye ufilisike.
Sasa nikifilisika nawe dadangu mimi nitaenda wapi? Mimi na haki yangu.
Haya.
Tuna haki yetu uongo.
Una akili yako peke yako ambayo kisambaa kikwishi. Mjini hapo unaonekana mshamba kila siku unaongea kisambaa tu.
Dada bwana.
Badilika.
Nitakaza. We! Sasa hivi ishaanza unajua sasa ile lugha nyumbani haiwezi kutoka kidogo.
Kaza ulimi huo.
Kwa sababu hata kile kisimu nikimpigia bi mkubwa, naambia onga sawa, onga mshi hapo. Anamaliza shughuli. Lakini nitakaa hapa mjini, nitakaa tu vizuri.
Da, sawa basi. Naomba nifanye utaratibu, alafu nitakujulisha. Sawa.
Jada, mbona upo hivyo? Una nini?
Nipigiwa simu hapa. Mamangu ni mgonjwa sana.
Anasumbuliwa na nini?
Kwa jinsi nilivyoambiwa hapa, anasumbuliwa na moyo.
Aisee, poleni. Umeshaongea na Haji sasa?
Hapana, sijaongea naye. Nilitaka kwanza niongee na wewe, kisha ndio niongee naye.
Haya, ngoja nifanye mpango nimpigie. Wameshampeleka hospitali?
Hapana, bado hawajampeleka.
Aisee, na maana hana hata dawa bado alizoanza kutumia.
Hamna hela kabisa dada.
Haya, ngoja nimpigie. Halo. Vipi? Nataka uje nyumbani sasa hivi mara moja. Kuna shida. Hapana, siwezi kukueleza. Njoo tu mara moja sasa hivi, jitahidi uwahi. Haya, sawa. Sawa, nakusubiri.
Shika na hii.
Yaani Tatu, ukisikia dunia ni chungu watu wanasema ndo hii. Ukisikia watu wanasema dunia imewaelemea, ndo kama hivi ilivyotuelemea sisi. Yaani hii dunia, mtu unayemwamini ukipata tatizo anakukataa kabisa kama hajai kukuona.
Unajua kila kitu kinatokea kwa sababu eh? Na kila kitu Mungu anapanga kikiwa na maana Swaumu.
Ni kweli kabisa Tatu.
Kwa sasa tunafanyaje?
Tatu, tupumzishe kwanza akili.
Yaani Swaumu unaweza tupumzishe akili badala tujue tunafanyaje. Unasema tupumzishe akili na masaa yanazidi kwenda.
Tatu, sasa tutafanya nini? Hatuwezi kuyazuia masaa.
Ndio tuzungumze sasa, tukubaliane, tupate mwafaka, tujue tunafanya nini kabla ili jua halijazama. Usiku ukitukuta sisi tunalandalanda. Hata usichoke sana ndugu yangu.
Turudi kwa Biaja.
Yaani wewe Swaumu wewe bado tu unafikiria kurudi kwa Bihaja. Mambo yote aliyotufanyia Bihaja bado unawaza kurudi nyumbani kwake. Hata yeye Bihaja anatusubiri sisi turudi nyumbani kwake kwa hamu. Na tukithubutu kufanya maamuzi ya kipumbavu kiwango hicho, basi mimi na wewe wote Bihaja atatuona hatuna akili.
Kwa nini?
Kwa nini? Kwa sababu tumekaa kwa Bihaja, ametunyanyasa, ametufanya kama mapunda wake. Tumeamua kupata akili ya kutoka nje na kwenda kutafuta ajira. Tumeondoka, alafu sasa hivi turudi tena kwa Bihaja. Basi mimi na wewe tutakuwa hatuna akili. Na Bibi Haja atatufanya sisi kama vile mapunda wake, kwa sababu atatumia udhaifu huo kwamba sisi hatuna pa kwenda, hatuna pa kukimbilia, tunamtazama yeye.
Sawa, lakini Tatu, yule ndo alikuwa msaada wetu pekee.
Unanikwaza Swaumu, unanikwaza. Hivi unahisi mimi sifikiri? Siwazi hapa? Unapofanya maamuzi, unatakiwa kufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi. Sio mara unaenda mara unarudi, mara unaenda mara unarudi. Hebu shika na hizi kula.
Fungua mdomo vizuri. Yaani kula mwenyewe hamwezi. Yaani mitoto imelelewa kimayai mayai, sijui ikoje. Nitakuacha ushinde na njaa wewe.
Embu dada mwache mtoto.
Wewe usinizoee. Tena usinizoee hata kidogo. Sijui unanielewa. Wewe anakuhusu.
Ndio maana tu naomba shule tu zifunguliwe maana dada mwenyewe mkali.
Kwa Taarifa yako mwenyewe nimekuchoka. Tena nimekuchoka kweli kweli. Tena kama unaweza kafungashe vilago vyako vyote uende sasa hivi uko shule. Yaani nimekuchoka mpaka basi.
Mama akija nakusemea.
Mama akija anakusemea unafikiri mimi namuogopa mamako? Hata akija sasa hivi umwambie, unafikiri mimi namuogopa mamako? Toto kula tamu, tamu eh. Ah. Kula na ndizi kula. Kula.
Niache!
Kula bwana ndizi na wewe utani, na wewe utani.
Niache.
Vipi jamani, salama?
Kwema baba.
Sasa wewe pole sana.
Asante sana.
Sasa wewe nafikiri uende. Nenda na hicho hicho ambacho nimekupatia. Tumia kama nauli na mambo mengine madogo madogo njiani. Ukifika utaangalia hali ya mgonjwa. Utafahamu gharama za matibabu. Tutawasiliana. Uniambie, mimi nitakutumia fedha.
Sawa.
Kitu cha msingi cha kuzingatia ni mawasiliano ya mara kwa mara. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Nataka utujulishe kila hatua.
Sawa.
Na ukienda utarudi lini Jada?
Nafikiri siku mbili tatu hivi mpaka mama akishakaa sawa nitarudi.
Usichelewe sana kwa sababu hata ukikaa haimsaidii kitu. Mama bado anaumwa na wewe huku ni kazini. Uje ufanye kazi upate mshahara wako kwa ajili ya kumhudumia. Usikae sana. Unaona mimi niko mwenyewe na mtoto. Simuwezi mimi. Wala nyumba sitaiweza. Sawa?
Sawa.
Mke wangu, kuna masuala mengine unapomuuliza mtu inabidi na wewe ujitafakari kidogo kabla hujaenda moja kwa moja kwenye swali lako. Huyu mtu anauguliwa na anayeumwa sio mtu baki, ni mzazi wake.
Ni sawa, si ndio maana nikamwambia asikae sana.
Sasa issue ya kukaa sana au kutokukaa sana itategemeana na hali ya mgonjwa ambaye atafika atakutana nayo. Yeye wakati anatoka huko anajua kabisa kwamba kuna majukumu ambayo ameyaacha.
Mama mwanangu vipi? Umekula? Naona unamalizia. Oye, kia baadaye.
Haya.
Acha mimi nimalizie mishemishe.
Wewe mkiuta umemkia tu baba eh? Mama no. Okay. Vipi hao wanaendeleaje?
Wanaendelea vizuri kabisa dada. Si unaona? Wanakula eh. Huyu hapa naye akwamba amecheza leo. Tumecheza. Anakwambia michezo ya kukimbizana. Yaani nakwambia hadi wamefurahia. Sasa cute. Ananiambia dada, yaani ukija ukiondoka tutakumisi wewe basi wanatamani hata usiondoke.
Jamani. Eti. Naona ana usingizi hapa kabisa, nakula hadi analala.
Sasa dada, mbona mmewahi kurudi?
Ah, mimi hata kazini hakuendeka leo. Yaani vidonda vimecharuka, tumbo la nyuma. Hapa ninapokuambia natoka hospitali.
Pole.
Ah, asante.
Ndio maana hata walikuwa hawana hata raha maskini. Basi nikawachangamsha, nikawachangamsha.
Maskini. Walinifeel mama yao kama naumwa.
Kweli damu zimeendana kabisa yani.
Naona anasinzia. Kumaliza mugesho umlete juu, sawa?
Aya, sawa dada, amechoka kweli yani.
Cute. Nimekuletea zawadi zako za shule zote. Si unajua shule inakaribia kufunguliwa eh?